Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani? E bana, ikiwa ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana updates ambazo zimetokea kwenye uwanda wa sports Tanzania. Na leo bwana nina story kutoka ndani ya klabu ya Yanga ambayo hivi sasa miamba wanatisha sana kwenye michuano ya kimataifa, wakiwa wanasubiria mpinzani wao kwenye hatua ya robo finali katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, CAF Confederation Cup mwaka 2022 2023. Na kabla sijakujuza ni kitu kipi ambacho Yanga wamekuja nacho, ni kukumbushe tu kubonyeza neno subscribe na kwako litasomeka subscribe, lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele. Hii itakuwezesha kuwa kwanza kabisa kupata taarifa za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Na niseme kwamba shukrani za kutosha sana fans wa Umela Media popote pale ambapo upo, ukiwa Tanzania, ukiwa Kenya, ukiwa Uganda, South Africa pia naona, na nje ya bara la Afrika vile vile. Shukrani za dhati ziweze kukufikia kwa kuendelea kutufuatilia mara kwa mara. Sasa unajua kwamba Yanga hivi sasa wanaelekea kucheza robo finali na Aprili 5 Cairo, Jumatano ndo siku yenyewe ambayo CAF wanachezesha draw ya kutafuta ni nani ambaye atacheza na Yanga. Bana, katika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa, viongozi wa Yanga wameshathibitisha wazi. Msemaji wa afisa habari upande wa Yanga Ali Kamwe ameshathibitisha wazi kwamba wameshapeleka baadhi ya viongozi ambao wanakwenda kusimamia hiyo shughuli au kwenda kushiriki, kwa maana kushuhudia of course, kwa sababu tayari CAF wana utaratibu wao. Wao wanaenda tu kushuhudia kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa yanaenda sawa na kumjua mpinzani wao mapema. Kwa hiyo Yanga wameanza kujiandaa mapema kabisa hata kabla mechi yenyewe haijafika. Hii ni kuonesha namna gani ambavyo club za Tanzania wanakuwa serious sana, na mwaka huu hapa Yanga wameamua kufika hatua kubwa zaidi katika michuano hii hapa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Japokuwa rais wa Yanga Engineer Hersi Said alishanukuliwa akisema kwamba Yanga sasa hivi wametimiza malengo yao katika michuano ya kimataifa, kwa sababu lengo la kwanza ilikuwa ni kufika kwenye hatua ya makundi. Haya mengine ambayo yanatokea ni bonus tu, lakini hata hizo bonus zenyewe wanataka kuhakikisha kwamba wanafika mbali zaidi, ikiwezekana kutinga kwenye hatua ya fainali kabisa, kwa sababu uwezo wanao, nia wanayo na sababu wanayo vile vile. Kwa mujibu wa Ali Kamwe bwana, yeye anaamini kwamba yeyote yule ambaye watakutana naye kwenye hatua ya robo fainali lazima aambulie kichapo kama walivyofanyia watu wengine kwenye hatua ya makundi. Na nikukumbushe tu kwamba Yanga kwenye kundi lake amemaliza akiwa nafasi ya kwanza akifuatiwa na US Monastir. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwenye kupanga draw Yanga anayo faida kwa sababu atakutana na mshindi wa pili kwenye makundi mengine ya ambao walishiriki kwenye hatua ya makundi. Lakini pia Yanga ni kwamba atakuwa na faida nyingine kwa maana kwamba kwenye mechi za robo finali ataanzia ugenini, alafu baadaye atakuja kumalizia nyumbani. Na ninajua kwamba nyumbani bwana, uwanja ambao umezoeleka ni Benjamin Mkapa pale ambapo watani wa jadi wao wanasema hatoki mtu kwa Mkapa pale. Kwa hiyo Yanga wana faida, hata kama ikitokea wamefanya vibaya kule ugenini, basi watakuwa na fainali hapa nyumbani. Kwa hiyo hizo ni faida. So kupitia hapa hapa Umela Media, kila taarifa ambayo itakuwa inatokea tutakuwa tunakujuza kama kawaida, kwa sababu hapa ndo sehemu sahihi ambayo unaweza kupata taarifa za kweli na uhakika katika masuala yote ya kimichezo. Lakini mimi ningependa nikuulize mtazamaji wa Umela Media ambaye kwa hivi sasa unafuatilia kwamba hivi Yanga wewe unaiona wapi yani kwenye michuano ya kimataifa? Robo finali ndo wanaishia au naona amini kama Ali Kamwe anavyosema kwamba wanatinga hadi hatua ya fainali mwaka huu, yaani kwamba Yanga hawana jambo dogo? Hebu niambie, naamini pia kuna wengine watajifunza kupitia maoni ambayo utakuwa umeandika hapo sehemu ya kutolea maoni, na mimi pia nitapitia vile vile. Usiache kubonyeza alama hiyo ya kulike na kushare hii posti kama utaipenda bwana, iweze kuwafikia watu wengi zaidi na zaidi. Na cha msingi zaidi, ukitaka kupata taarifa nyingine usiache kubonyeza neno subscribe, kwako litasomeka subscribe, ukiambatanisha na kubonyeza alama ya kengele, alafu mambo yatakuwa sawa kabisa. Kama Umela Media tunathamini sana uwepo wako kwa sababu wewe ndio ambaye Unatufanya kila siku tunakuwa zaidi na zaidi. So shukrani za kutosha zikufikie popote pale ambapo upo.